Amirat Da'awa. Tunapomzungumzia Amirat Da'awa, kila mtu anafahamu kwamba ni kwenye mambo ya harakati fulani. Labda tuambie Amirat Da'awa, labda harakati zako wewe zimejikita kwenye vitu gani?
Na kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia uhai mpaka kufikia hapa leo, na pia nikisema Amirat Da'awa, Amirat Da'awa ni mtu ambaye anajishughulisha na kazi za kijamii. Kwa hiyo mimi nashughulika na kazi za kijamii. Nikisema kazi za kijamii ni kazi mbalimbali, hususani kusaidia wagonjwa, walemavu, kulea watoto yatima, pia kujenga madrasa, kuchimba visima, kujenga misikiti na mambo mengi mbalimbali yanayohusu jamii.
Labda ungetufahamisha mpaka sasa hivi kwenye harakati zako kuna watu wangapi umewasaidia, misikiti mingapi umejenga, au kuna yapi ambayo umeyafanya katika jamii kwa ufupi?
Alhamdulillah rabbil alamin. Kwa kweli ni mambo mengi sana, kwani katika kazi hii mpaka leo 2021 hii tuseme na miaka 8 tangu mwaka 2003, 2013 niliingia katika kazi hii ya kijamii mpaka leo. Kwa kweli ni vitu vingi sana ambavyo vimefanyika, ambavyo ukisema uvielezee huwezi kuvimaliza, lakini kwa uchache tu tumejenga nyumba za mayatima ni zaidi ya nyumba 30, lakini pia tumechimba visima ni vingi pia sehemu mbalimbali, yani Tanzania na Zanzibar. Lakini pia tumesaidia mayatima, tumelea watoto yatima, yatima mmoja mmoja, yatima wa majumbani, lakini pia nina kituo cha malezi ya watoto yatima. Kwa hiyo ni kazi nyingi, wagonjwa mbalimbali tumewapeleka Muhimbili na sehemu mbalimbali, waliokuwa hawana miguu, yani ni walemavu wa miguu wamepata ajali, tumewanunulia miguu. Kwa kweli tumewasaidia watu wengi sana sana sana. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na vile vile nawashukuru wote ambao wananisapoti Amirat, kwa sababu Amirat Da'awa si mimi kwamba natoa pesa mfukoni. Mimi ni kama sababu ya kumfikia yule mhitaji. Kwa hiyo mimi ninapomwona mtu ana tatizo, mimi namchukua na namweka katika jamii. Kwa hiyo jamii ile ndio inaweza inachangisha, kama ni sadaka kidogo kidogo, mwenye 10, mwenye 200, mwenye 500, 1000. Kwa hiyo tunafikia lengo. Kama ni mguu tunamnunulia, kama ni kisima tunachimba, kama ni madrasa tunajenga, kama ni msikiti tunajenga, na vile vile nyumba za mayatima tunajenga.
Shukrani sana, hizo ndio kazi ambazo Amirat Da'awa anazifanya. Tukija kwako Amirat, umetuambia unasaidia watu mbalimbali. Labda wewe watu unaowasaidia wewe wanakuja moja kwa moja kwako ama unawatafuta, au kuna njia gani ambayo unawapata hawa watu mpaka unawasaidia?
Shukrani ndugu mtangazaji kwa swali lako zuri. Mimi watu ninawasaidia, kuna hizo option zote wanapitia. Kuna wengine wanaokuja kwangu direct na kuna wengine ambao wanapata namba yangu ya simu katika mitandao ya kijamii, kwa sababu natumia hili hili jina Amirat Da'awa Facebook, ukienda Instagram natumia jina hili hili. Kwa hiyo kuna wengine wanachukua namba zangu wananitafuta, lakini kuna wengine mimi mwenyewe binafsi napigiwa simu na watu sehemu husika, ninakwenda mimi mwenyewe, ninaenda kushuhudia, yani kuona. Kwa hiyo mimi ninawatafuta, naenda naambiwa labda kuna mgonjwa ama kuna mayatima kadhaa ama hili na hili. Kwa hiyo mimi mwenyewe natoka naenda, mfano Zanzibar. Zanzibar nimeenda mwaka jana kwenye mwezi wa 11. Kwa hiyo nilivyokuwa Zanzibar nimetembelea kaya zaidi ya 27 za mayatima. Kuna mayatima wapo 10 na kitu, wapo 9, wapo ngapi, wamefiliwa na wazee wao na hawana msaada kabisa, na wanaishi maisha hali duni, kwani mazingira wanaoishi yanasikitisha sana sana sana.
Kwa hiyo ni familia na ni kaya nyingi ambazo nimeweza kuzitembelea mimi binafsi, lakini miongoni mwa kaya hizo nimejaliwa kujenga nyumba mpaka sasa hivi nyumba zaidi ya 3, na nimezikabidhi ndugu mtazamaji na mwandishi wa habari. Lakini pia nimejaliwa kuchimba visima kwa kutokana na mimi mwenyewe kwenda kufika na kuweza kuona matatizo husika kwa watu wenye mahitaji maalum kama mayatima na maskini.
Asante sana. Tumeona kwamba umefanya vitu vingi tena vizuri kabisa katika jamii yetu, na ndo tunaambiwa sisi Waislamu tusaidiane kwenye nyanja mbalimbali, na wewe Mungu amekujalia kuwa na moyo wa kusaidia ama kuwasaidia watu mbalimbali. Katika kila zuri kuna changamoto zake. Labda utuambie changamoto unazozipitia mpaka sasa hivi ni changamoto zipi?
Alhamdulillah. Hapo kwenye changamoto sasa. Kwa kweli kila kazi haikosi changamoto kama ulivyosema. Nadhani hata nyinyi katika kazi yenu hii ya uandishi wa habari na nyinyi pia mna changamoto zenu. Kwa kweli kwa sisi watu ambao tunaitumikia jamii, changamoto zetu ni nyingi nyingi sana. Mimi nitazungumzia changamoto kama 2 au 3 kutokana na muda. Changamoto ya kwanza kabisa, sisi tunapata tabu sana kumfikia muhusika. Yaani mfano usafiri. Muhusika anakuita labda njoo niko sehemu fulani, huna nauli, huna nini, yani huna gari, huna kitu cha kukusaidia, na unaambiwa hali yake ni tabani, anaumwa. Kama kuna mtoto juzi nilienda kumsaidia Pemba, sehemu moja inaitwa Ziwani. Nilipigiwa simu naambiwa yule mtoto ana zaidi ya mwaka mzima yuko kitandani, kafiliwa na mama yake mzazi akiwa mdogo ana miaka 6. Kwa hiyo yeye akiwa kidato cha 3, huyo binti anaitwa Aisha akawa amepata tatizo la uti wa mgongo. Kwa hiyo akalala kitandani zaidi ya mwaka mzima. Mtoto yule akawa hana uwezo wa kufika hospitali kutokana na hali ngumu ya mzee wake. Babake mzazi bado yuko hai, lakini hana uwezo. Kwa kweli tulipata tabu sana kumfikia yule mtoto, hali yake ni lazima utamchukua, hawezi kutembea, hawezi kujisaidia kwa kitu chochote. Kwa kweli hizo ndio changamoto. Kwanza kabisa usafiri, yani kufika pahala husika kwa wale watu wenye mahitaji maalum. Kama hivyo nilivyosema kwa huyu mtoto Aisha ambaye mpaka leo naongea na wewe yupo Muhimbili, na asubuhi nilikuwa nimeenda kumtembelea. Changamoto ya pili kwa kazi zetu hizi ni jamii kwa ujumla. Pale tunapokuwa tumepata tatizo au tumemwona mtu katika kumsaidia, tumesema sisi, mimi kama Amirat Da'awa na grupu langu kwa ujumla, si kwamba mimi pesa natoa mfukoni au sisi tunatoa. Sisi labda tukitoa ni kidogo kwa siku ile, labda tumeenda kumuona, tunaweza kuchangishana 10,000 10,000, 20, tukapata hata 200,000, tukanunua chakula, ama kama ni ya dawa ni mgonjwa tukamwachia dawa, lakini tunakuwa hatujamsaidia kitu kikubwa. Ili tumsaidie kwa lile hitajio lake, ni lazima tushirikiane na Waislamu sehemu mbalimbali ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, ndani ya Zanzibar, nje ya Zanzibar na nje ya nchi kwa ujumla. Kwa hiyo sasa tunapata changamoto sana tunapotuma ile clip kwa mfano. Tukisha tuma ile clip, labda tumemrekodi, tunamuuliza uko tayari, tunamrekodi, na tukishamrekodi tunamchukua kwa ajili ya kumtangaza kwenye magrupu mbalimbali ili watu waweze kusaidia. Inakuja changamoto labda watu na wenyewe huwezi kusema wamechoka, kwa sababu huwezi kujua nafsi ya mtu, na kila mtu anatoa swadaka anaitolea nafsi yake. Unajua, ukinipa mimi swadaka hunipi mimi Amirat, unamtolea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wewe unakuwa ushamaliza kabisa. Kwa hiyo mimi mwenyewe naifanyia nini ile swadaka? Kwa sababu umenipa swadaka hili, mfano ninunue chakula cha yatima, tayari wewe Mwenyezi Mungu aishakuandikia, umenikabidhi mimi. Kwa hiyo mimi sasa ambaye ninapokea ile swadaka natakiwa niifikishe sehemu husika. Nisipoifikisha zima ya kwangu, mimi ndo nakula moto wa jahannam. Kwa hiyo changamoto hiyo ya pili ndio kubwa zaidi, kwa sababu unapotangaza Alafu watu wakawa hawana uwezo kwa wakati huo kumsaidia yule mtu. Ile family ambapo ulienda kumtangaza au kumchukua video yule mtu, wanaona kama wewe labda umefanyaje? Labda umechangisha, umechangiwa. Unaona, umechangiwa labda pesa, alafu labda umeshindwa kumhudumia ndugu yao, mgonjwa wao, labda umeshindwa kuwajengea nyumba, labda umeshindwa kuwasaidia kwa lile hitajio walilokuwa wanalitaka. Kumbe na wewe, yani sawa mtu unatupa jiwe tu pahala, hujui kile unachokiponda ni kitu gani. Unapotoa clip hujui nani atapokeaje, atafanya pale, unabaki unamtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi huwa tunawapa faraja, tunawaambia jamani, sisi kweli mmetuita, mnahisi sisi tunatoa misaada kwa sababu sisi ndio mnatuona, lakini nyuma yetu tuna Waislamu wapenda kheri vile vile, na sio Waislamu wao ndio sisi wanatuweka tuwe hapa, wao ndio wanatufanya mimi niitwe Amirat, sababu pasipo wao mimi nisingeweza kufanya mambo yote makubwa haya ambayo nimeweza kuyafanya. Kwa hiyo sasa unakuta ile familia inajisikia vibaya. Hiyo ndio changamoto kwamba yani mnatangaza kitu halafu mnakosa msaada. Lakini changamoto nyingine inakuja kwa tayari umemtangaza mtu, lakini yule mtu imagine kaja kakwambia anataka, ana shida na nyumba, na ukimwangalia kweli anaishi katika gofu tu na kapewa sila kwake. Wewe utahangaika, utatangaza jamani, mwenye 100, mwenye 1000. Ndio tunafanya hivi kwenye mitandao, watu hadi washatuchoka wakiona matangazo yetu, jamani tumsaidie. Unapata, unanunua kiwanja. Ukishanunua hicho kiwanja, baadaye unamwanzishia ujenzi. Unaanza jamani, jiwe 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 jiwe, jamani, kokoto kokoto, tofari. Wallahi hadi inafikia hatua nyumba inafanya inasimama na inakamilika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini sasa unapomjengea mtu nyumba, mfano ukawa umemjengea nyumba labda hata ikasimamia milioni 20 au 15 tuseme mathalan, yule mtu unapomkabidhi ile nyumba, huku nyuma yanaanza majadiliano kwa family ile ambayo ilimzunguka yule mtu ambaye alikuwa na shida, analia, na ukimwona kweli anahitaji, ana uhitaji maalum. Wanaanza subhanallah, hivi huyu katujengea nyumba ya milioni 20 mathalan, je, yeye kabaki na kiasi gani? Kwa hiyo pale panaanza kuandaliwa nini? Fitna. Yule anachangisha pesa nyumba ya milioni 20 anapata milioni 30, alafu anajenga nyumba ya milioni 20 au nyumba ya milioni 15, wanasema anachangisha milioni 20, anajenga nyumba ya milioni 15, milioni 5 anafanyaje? Anatumia. Sasa je, haya yote yana uhakika? Kwa hiyo ni zana ambazo zinaingia katika vichwa vya wale watu ambao tunawasaidia.